Maisha yetu sisi wanadamu, hasa tunaomtumainia Mungu, hayapaswi kuwa na majuto, hayapaswi kuwa na vilio, hayapaswi kuwa na uchungu. Mateso, vilio, uchungu si mpango wa Mungu, ni mpango wa Ibilisi. Na ndiyo maana Yesu alipokufa msalabani alisema imekwisha. Imekwisha maana yake dhambi imekwisha. Imekwisha maana yake magonjwa yamekwisha. Imekwisha maana yake mateso, maumivu yamekwisha. Katika mpango wa Mungu, Mungu alitaka mwanadamu aishi maisha ya raha. Ndiyo maana kwa makusudi mazima alimweka bustanini, alimweka pale Edeni, akampatia vyakula vya kila namna, matunda ya kila namna, akampa maji mazuri ya kuosha mwili wake, ya kunywa. Hatupati ripoti yoyote pale bustanini Adamu anaugua malaria, Adamu anaugua typhoid, Adamu anaugua ugonjwa wa mifupa au kiuno. Hatupati taarifa yoyote Hawa anapata changamoto ya afya, hakuna. Lakini siku ile ambayo mwanadamu alijiweka chini ya utawala wa Ibilisi, akatoka katika utawala wa Mungu, ndipo ubaya ulipoingia, ndipo maumivu yalipoingia. Na baada ya hapo Mungu alitumia njia nyingi sana kuwarudisha watu wake katika raha yake. Alitumia wanyama kwa kumwaga damu ya kondoo, damu ya mbuzi, ya ng'ombe, ili kuwarudisha tena katika utakaso kwa njia ya toba, katika raha, katika pumziko. Lakini hata wanadamu walipojua kwamba wanaweza kukosea na wakachinja wanyama tena kama kondoo, wakatoa sadaka ya damu wakasamehewa, bado walizidi kumkosea Mungu. Ndio maana Mungu kwa makusudi mazima akasema, sasa nitamtuma mwanangu wa pekee, nitamtuma mwanangu wa pekee, mwenye sura kama ya kwao, mwenye mwili kama wa kwao, mwanadamu kama wao, awafie msalabani, na kupitia yeye mateso yaishe kabisa. Wasitegemee tena wanyama, wasitegemee tena ng'ombe, kondoo, hivyo vibaki kuwa nyama tu kwao na kula. Yesu akaja. Alipokuja Yohana anamuona anakwenda pale katika mto Yordani kubatizwa. Yohana anasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Tazama mwanakondoo wa Mungu. Mungu amemtoa kondoo wake ili watu wake waponywe, watu wake wabarikiwe, watu wake wafunguliwe, watu wake wawekwe huru. Tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, dhambi ya dunia nzima. Na hata Yesu alipokufa msalabani, ndiposa akasema imekwisha, imekwisha. Lakini je, imekwisha hivyo? Tumesamehewa kweli, tumehurumiwa kweli, tumekombolewa kweli, lakini mbona bado kuna baadhi yetu tunazidi kupita katika mateso, tunazidi kupita katika mahangaiko, tunazidi kupita katika usumbufu, tunazidi kupita katika taabu na dhiki. Huyu Mungu yuko wapi? Huyu Mungu yuko wapi aliyesema imekwisha? Huyu Bwana yuko wapi aliyesema hakuna tena umaskini, hakuna tena kuugua, hakuna tena kuhangaika? Yuko wapi? Bado Bwana akamleta Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaitwa mafuta. Sema mafuta. Sema mafuta kwa sauti. Sema kwa sauti. Rudia tena kwa nguvu.
Roho Mtakatifu anaitwa mafuta. Mafuta yake aliye juu, mafuta ya Mungu aliye hai. Haya mafuta yanakuja kwetu si tu kutufundisha, si tu kutufundisha ili tuweze kufanikiwa, lakini yanakuja kutung'arisha. Kazi ya mafuta ni kutung'arisha, ni kutufanya tupendeze, ni kutufanya tung'ae, tunukie vizuri. Amen. Ujumbe wa leo ambao Bwana amenipa niseme na wewe kutokea hapa, kutiwa mafuta ya kufanikiwa. Sema na mimi, kutiwa mafuta ya kufanikiwa. Sema tena. Sema tena. Naomba sauti yako ya nguvu. Kama Bwana amenipa neno ya kwamba leo ni siku ya kutiwa mafuta ya kufanikiwa kwako, maana yake nini? Kuna mahali haujafanikiwa, kuna mahali umekwama, na sitaki ujikaushe leo. Kuna mahali haujafanikiwa. Inawezekana haujafanikiwa katika uchumi, inawezekana haujafanikiwa katika afya, inawezekana haujafanikiwa katika elimu, inawezekana haujafanikiwa katika amani. Una amani katika ndoa yako, una amani ofisini kwako, una amani katika mahusiano yako. Kuna mahali haujafanikiwa, na Bwana ananiambia leo, kile kifungo, ile nira iliyoshikamana na wewe hata inasababisha usifanikiwe, leo hiyo nira itaondolewa mabegani mwako, itaondolewa shingoni mwako, itaondolewa mbele yako. Kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Isaya 10:27. Biblia inasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Sema, nayo nira itaharibiwa, itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Hebu naomba rafiki wawili njoo hapa. Njoo hapa mbele. Simama hapa. Kuna jambo unatakiwa ulielewe, alafu nikusaidie. Sema amina. Naomba mtendakazi mmoja ambaye yuko sharp aniletee kipande either cha mbao au cha chuma. Upesi. Akubariki sana. Ameleta nondo. Uwe hai. Sogeeni hapa. Unawaona hawa? Angalieni huku. Sogea hapa. Unawaona hawa? Ah? Hawa kuna kitu kinachoitwa nira. Sogeeni kwa karibu. Msigusane. Nira ni kifungo. Nachukua hii ni nira. Sema amen. Na wafunga hapa. Na wewe naye kwa nini umekuwa mrefu sana? Na wafunga hapa. Sawa? Nikiwafunga hapa, nimefunga na kamba hapa huku na huku. Haya, inameni chini. Njoni huku. Piga magoti.
Tembelea mikono kama ng'ombe. Sogeeni tena kidogo. Inua shingo kidogo. Ukiinua sana inakugonga hiyo. Unaiona hii? Hii imefungwa katikati yao ili hawa wasiachane. Wangapi wanawajua wale ng'ombe wanaitwa maksai? Tunawatumia shamba kulima. Sasa tembeeni polepole mkiwa mnajua juu mna nira. Twendeni moja. Unaona eh? Unaona? Tembea tu, tembea mpaka hapa. Sasa hiyo nira iliyowafunga inawafanya hawa watembee hivi wasiachane. Wasifanye nini? Wasiachane. Subiri hapa. Nira imewafunga hawa. Ninaomba soma tena hilo andiko. Sasa soma hilo andiko hapo. Soma hiyo Isaya 10:27.
Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako.
Rudia tena.
Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako.
Aha. Sikiliza. Mzigo wake tena itakuwa, weka hiyo kilo andiko. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako. Usisome haraka haraka. Hebu sema tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake. Sema mzigo wake utaondoka begani mwako. Niangalie mimi hapa. Asante hivyo. Niangalie, mimi ni Mungu, sawa? Mimi ni nani? Ni Mungu. Naongea na huyu. Naongea na huyu ambaye amefungwa nira. Lakini nira hii sio ya kwangu mimi Mungu. Ni ya shetani ambaye yuko hapa. Ndio amemfunga hii nira. Na Mungu anasema hivi, anaongea na huyu ambaye amefungwa hiyo nira. Weka lile andiko. Anasema tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake. Anaongea na huyu kama mtu mmoja, anasema mzigo wake shetani utaondoka begani mwako, na nira yake shetani shingoni mwako itaondoka begani mwako, huo mzigo, na nira yake shingoni mwako, maana nayo itaondoka. Nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa. Nayo nira, nayo nira, nayo nira, hii hapa nira, hii nira, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa, yani pa. Unaona? Ondoka sasa na wewe. Mwanangu, ungetafsiri hapo ningekuacha uwe hai. Wangapi wamenielewa? Sasa leo hiyo nira ya adui yako itaharibiwa. Nira inayokufanya usizae itaharibiwa. Nira inayokufanya usiwe na fedha itaharibiwa. Nira inayokufanya usiwe na afya njema itaharibiwa. Itaharibiwa. Itaharibiwa kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Ambacho kilitembea na wewe kwa miaka mingi, ndiyo nira ile. Unafanya kazi haupati pesa, madeni mengi hayaishi, kila ufanyalo linaharibika, ukianzisha mahusiano yanakatika, ukienda kusoma unafeli, ukifanya biashara haziendi. Kuna nira iko juu yako imejificha, leo itaharibiwa, leo itaharibiwa, leo itaharibiwa. Uwe hai, uwe hai. Twende taratibu. Nimekuambia mpaka unaondoka hapa leo, Mungu wangu, mbingu zinaenda kujua wewe ni nani. Nasema hivi, mbingu zinaenda kujua wewe ni nani. Sema amen kwa sauti yako. Sema amen kwa sauti yako. Mwambie mwenzako futa machozi. Mwambie mwingine tena futa machozi. Turejee hapa mwanangu. Huwezi kutawala sawa sawa katika eneo lako la biashara, eneo lako la kazi, eneo lako la mahusiano, kama haujatiwa mafuta katika mpango wa Mungu. Siku hizi hatutii mafuta, tunaoga. Ndio shida. Tunafanya nini? Tunaoga. Hiyo ndio shida. Sasa ukioga mafuta kwenye uchafu lazima utanuka. Nikisema tunaoga, haiwezekani umetoka kwenye fujo za ajabu ajabu za kidunia, uko chaka libwi, nachukua mafuta ya asubuhi napaka, nachukua mafuta ya WRM napaka, uko chaka libwi, umelewa nyanga nyanga, unanuka uzinzi na zinaa, unachukua mafuta unajipaka. Wewe upaki mafuta, unaoga, na unaoga hayo mafuta hayaende sasa kukung'arisha, kukunawirisha, yanakwenda kukuchafua. Ukipaka mafuta au perfume wakati mwili wako ni mchafu, unanuka. Umetoka kwenye majasho mtaani, barabarani, alafu unachukua perfume unajipulizia, unachukua mafuta unajikandika kandika, alafu unatokea mbele za watu, umechanganya harufu, unanuka wewe. Hii ndio shida. Leo ninakuletea mafuta mabichi. Mafuta mabichi leo nitakuongoza namna gani ya kuyapata. Na mwanangu, na kuhakikishia asilimia zaidi ya 200, utakapotoka hapa hautazuilika wewe. Hautazuilika wewe. Hautazuilika wewe. Kwenye biashara hautazuilika. Kwenye kilimo hautazuilika. Kwenye elimu hautazuilika. Kwenye tenda hautazuilika. Leo walioandika makombe yale kwenye maisha yako wakakunywesha, wakakumwagia kwa makusudi au kwa bahati mbaya, leo yanakwenda kuwarejea wao wenyewe. Yanakwenda kuwarejea wao wenyewe. Leo waliokumwagia majivu ya umaskini, Waliochukua picha zako, waliochukua sura yako, waliochukua nguo yako ya ndani, maji maji yako ya sirini, wakaenda wakayafanyia mambo mabaya bila wewe mwenyewe kujua, huo ubaya utawakalia wenyewe juu yao leo. Huo ubaya utawakalia wenyewe juu yao leo. Wewe na watoto wako leo mtakwenda kuwa salama. Nasema wewe na wanao mtakwenda kuwa salama. Wewe na ofisi yako itakwenda kuwa salama. Kuna wanangu muko hapa mna huduma, lakini adui amekuwa akitafuta huduma zenu ndani yenu. Amekuwa akitafuta wito mlionao ndani. Bwana ameniambia leo, kila adui anayetafuta wito wako leo atakwenda kuteketea leo. Atakwenda kuangamia leo. Kuna wanangu mko hapa mna huduma za kuimba vizuri sana. Wengine mna huduma za kuhubiri vizuri sana. Wengine mna huduma za uigizaji nzuri sana. Wengine mna huduma za utangazaji za kuwa CNN, BBC, lakini adui amewakandamiza. Leo atawaachia. Leo atawaachia. Leo atawaachia. Sema yeah! Uwe hai. Uwe hai. Mwanangu, nimekuambia huwezi kutawala eneo lolote la kimaisha ikiwa huna mafuta ya Roho Mtakatifu. Abimeleki mfalme, kabla hajawa mfalme, maandiko yanasema Abimeleki alitumiwa watu na Mungu. Watu walipata msukumo, wakasema twende tukamtie mafuta Abimeleki awe mfalme juu yetu. Lakini namna ambavyo walikuwa wanaenda kumtia mafuta Abimeleki, walikuwa wanakwenda kama miti iliyokuwa inakwenda kumtia mafuta mti mmojawapo upate kutawala. Mwanangu, kama uko mahali hapa, wewe ni mti. Na kama wewe ni mti, elewa kuna miti mingine Mungu ameiamuru iwe chini ya nyayo zako. Yaani wewe uende ukawaongoze. Ninakutabiria lazima ukawaongoze hao kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni sekta gani utakuwepo. Ni sekta ya afya, ni sekta ya elimu, ni sekta ya michezo, ni sekta ya habari, ni sekta ya huduma za kiroho, ni sekta ipi? Fungua kitabu cha Waamuzi. Waamuzi sura ya 9. Waamuzi sura ya 9 mstari wa 8 hadi mstari wa 16. Waamuzi sura ya 9 mstari wa 8 hadi wa 16. Kama huyu mfalme alihitaji mafuta ya Roho wa Bwana kupitia watu wa Bwana, vipi mimi na wewe tusiyahitaji? Biblia inasema siku moja miti ilitoka ili kutia mmoja mafuta uwe mfalme juu yao. Hebu sema, siku moja miti ilitoka ili kutia mmoja mafuta uwe mfalme juu yao. Angalia, hiyo ni miti inatajwa, inakwenda kuutia mti mmoja wapo mafuta ili huo mti uweze kutawala juu yao. Lakini sio mti, ni mwanadamu. Sio miti, ni wanadamu. Twende. Siku moja miti ilitoka ili kutia mmoja mafuta uwe mfalme juu yao. Ikauambia mti mzeituni, tawala wewe juu yetu. Lakini huo mzeituni ukaiambia, je, niache mafuta yangu ambayo kwangu mimi watu humheshimu Mungu na wanadamu, ili niende nikayongeyonge juu ya miti?
Hebu sema, je, niache mafuta yangu ambayo kwangu mimi watu wamheshimu Mungu na wanadamu? Kumbe niangalie, kumbe mafuta huwa yanaleta heshima kwa Mungu na kwa wanadamu. Mti wa mizeituni mafuta yake ndiyo haya tunayopakana ya mizeituni. Sema amen. Na mti wa mizeituni ulipofuatwa na miti mingine, unaambiwa njoo utawale juu yetu, tukutie mafuta utawale juu yetu, sisi miti menzio. Mti mzeituni ukasema, je, mimi niache mafuta yangu yaliyo ndani yangu, ambayo kupitia mafuta yangu watu mheshimu Mungu na wanadamu, niende nikayongeyonge juu ya miti, yaani nikaanze kuiambia miti nyamaza, msifanye hivi, nendeni hivi, nendeni hivi, wakati nina heshima ya mafuta yangu mwenyewe? Wangapi wananielewa hapa? Mzeituni ukakataa. Tuendelee. Wakaenda kwenye mti gani? Mstari wa 10. Kisha miti ikauambia mtini. Mnafahamu mtini? Tumeshakula matunda ya tini hapa, mtamu sana. Ukauambia mtini, njoo wewe utawale juu yetu. Lakini huo mtini ukaiambia, je, ni uache utamu wangu na matunda yangu mazuri, niende nikayongeyonge juu ya miti? Na wenyewe ukakataa. Kisha miti ikauambia mzabibu, njoo wewe utawale juu yetu. Huo mzabibu nao ukaiambia, je, niache divai yangu ambayo humfurahisha Mungu na wanadamu, ili niende nikayongeyonge juu ya miti? Ndipo hiyo miti yote ikauambia mti wa miiba, ikauambia mti wa miiba, njoo wewe utawale juu yetu. Huo mti wa miiba ukaiambia miti kwamba ninyi mwanitia mafuta niwe mfalme juu yenu kweli kweli, basi njoni mtumaini kivuli changu, na kwamba sivyo, na utoke moto katika mti wa miiba na kuiteketeza mierezi ya Lebanon. 16. Basi sasa angalia saa 16, tafsiri hiyo. Basi sasa ikiwa mmetenda kwa uaminifu na uelekevu katika kumtawaza Abimeleki awe mfalme. Hiyo ndio tafsiri ya miiba na miti kule juu. Basi sasa ikiwa mmetenda kwa uaminifu na uelekevu katika kumtawaza Abimeleki awe mfalme, na ikiwa mmemtendea mema Yerubaali na nyumba yake, bla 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 bla. Naomba unisikilize. Abimeleki alivyokuwa anakwenda kutiwa mafuta alifananishwa na mti, na watu walikuwa wanakwenda kumtia mafuta walisema wenyewe, njoo wewe utawale juu yetu, njoo utawale juu yetu. Kwa kukutia mafuta, kila mti waliokuwa wanaufuata kabla Abimeleki ulikuwa unakataa. Kila mtu alikuwa anagoma. Ulifuatwa mizeituni ukagoma, mzabibu ukagoma, miiba ukagoma. Kumbe wale ni watu waliokuwa wanagoma. Lakini baadaye anafuatwa Abimeleki, na wanasema maamuzi yamefanyika kwa weledi, kwa werevu, kwa hekima. Maamuzi ya kumtia mafuta Abimeleki atawale aweze kuwa mfalme ni maamuzi ya hekima ya kutia mafuta, ni maamuzi yenye nguvu, yenye busara, yanayoweza kuleta baraka kwa yule mtawala. Kumbe ili mtawala atawale vizuri alihitaji mafuta. Sema amina. Sema amina. Kumbe hata wewe ili ufanikiwe, ili uende vizuri, unahitaji mafuta. Lakini mafuta gani unapaka na kwa utaratibu upi? Hapo ndipo kwenye swali la msingi. Sema amina. Unahitaji mafuta mabichi.
yenye nguvu ya Mungu kweli kweli, ambayo shetani anajua haya si mafuta ya kawaida. Sema amen kwa sauti yako. Sema tena amen kwa sauti yako. Mafuta ya Abimeleki yalipoenda kumiminwa juu yake, Abimeleki nimesema alifananishwa na mti, na mti katika unabii ni mwanadamu, ni mtu. Ndio maana maandiko yanasema kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 15 mpaka 20. Mathayo mstari wa 7 15 hadi 20, maandiko yanazungumza habari ya kuwa uangalifu na manabii wa uongo. Kuwa uangalifu na manabii wa uongo. Hatukatai manabii kabisa, hatukatai, lakini tuwe uangalifu na manabii. Sio lazima watabiri. Nabii anaweza akawa mchungaji, nabii anaweza akawa shehe, nabii anaweza akawa mwalimu, nabii anaweza akawa askofu, nabii anaweza akawa mtume, nabii anaweza akawa nabii, nabii anaweza akawa mwinjilisti, nabii anaweza akawa mtumishi wa Mungu yoyote. Nabii ni yule mtu ambaye anatangaza neno la Bwana. Nabii ni mtu ambaye anatangaza neno la Mungu, anasema kwa niaba ya Mungu. Sema amina. Akisema Mungu amenituma niwaambie, Mungu amesema niwajulishe, huyo tayari ni nabii kwa kinywa chake, ametuletea ujumbe wa nani? Wa Mungu. Sasa imejumuishwa hapa tahadhari ya manabii wa uongo nyakati za mwisho. Usikurupuke tu ukasema yule nabii wa uongo, yule nabii wa uongo, kwa sababu tu ana jina la kuitwa nabii. Hapana. Hata askofu anaweza kuwa nabii wa uongo, hata nabii anaweza kuwa nabii wa uongo, hata mwalimu wa neno la Mungu anaweza kuwa nabii wa uongo, kaleta ujumbe wa uongo. Sema amen. Sema amen. Hebu angalia pale nikusaidie kidogo. Mathayo sura ya 7 mstari wa 15 anasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Sasa 16, mtawatambuaje? 16, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa na kutupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Hebu sema ndiposa. Sema kwa sauti. Kwa matunda yao mtawatambua. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Pigie Bwana makofi zaidi. Amen. Kwa hiyo hapa sio swala la kukurupuka tu ukaanza kusema wamesema manabii hao, manabii wa uongo. Hapana. Yeyote anayeitwa ni mtu, ni mtumishi wa Mungu, anasema neno la Mungu, anahubiri neno la Mungu, ni imam, ni shehe, ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni padri, ni kasisi, ni mtume, mwalimu, huyo tayari ni nabii anapopeleka huo ujumbe kwa watu. Maana yake anapeleka ujumbe kwa watu, anabeba sifa ya nabii. Sio lazima atabiri, sio lazima akwambie naona kitu cheusi mgongoni wakati umevaa kanzu. Hatumjui nabii kwa kutabiri, hapana. Nabii anaweza sitabiri akawa nabii.
Sema amen. Na hatumjui nabii wa kuponya, hapana. Anaweza kaa nabii lakini haponyi. Ndio. Yeremia alikuwa nabii lakini hakuwahi kuponya mtu. Yeremia, uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Kamsome Isaya, miujiza yake ya uponyaji inahesabika. Ule wa mfalme tu, tena anamwambia Bwana amesema utakufa. Baadaye anamwambia Bwana ameniambia chukua mkate wa tini kwenye jipu. Sio kwa maombezi afunguka, hapana, lakini alikuwa prophet. Lakini nenda kwa kina Elia, walifufua, waliponya. Kina Elisha walifufua, waliponya. Kina Musa waliponya kwa vifaa vya kiroho. Lakini angalia kwa Habakuki, ni nabii tu kwa taifa basi, kupeleka ujumbe. Nitasema katika zamu yangu niyaone atakayoonyesha Bwana, bla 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 bla. Anaenda. Mwangalie nabii Daniel. Ni nabii lakini wa kukaa katikati ya wachawi, anawanyoosha njia ya Bwana. Uwe hai. Kwa nabii ni yule anayelisema neno la Bwana kwa watu. Sasa muangalie askofu akikwambia nabii yule ni wa uongo, mwambie inawezekana namba moja ni wewe. Akitokea shehe akasema mwangalie nabii yule ni wa uongo, inawezekana mwambie namba moja ni wewe. Akitokea mchungaji akasema nabii yule ni wa uongo, mwambie inawezekana namba moja ni wewe. Akitokea nabii kama nabii akanyosha kidole kwa mwingine, yule ni muongo, nabii wa uongo, inawezekana namba moja ni yeye. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Tunawatambuaje manabii wa uongo au watumishi wa uongo? Kwa matunda yao. Matunda yao ni nini? Wao ni miti. Miti inazaa matunda kwa jinsia yake. Kama ni mwembe unatoa maembe. Kama ni mparachichi unatoa maparachichi. Na mwanadamu matunda yake ni tabia zake, mwenendo wake, hayo ndio matunda yake. Anasema nini? Anavaa vipi? Lugha zake zikoje? Akisema leo ndio, kesho atasema ndio, atasema hapana. Je, akituambia leo hili ni jagi, je, kesho anatuambia ni jagi au anatuambia ni kikombe kifupi? Halo? Tutamtambua kwa matunda yake. Tutamhukumu mtu kwa matunda yake, tabia zake, mwenendo wake, usemi wake, mavazi yake, character. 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 Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Mwanadamu kama mti, mimi Suguye kama mti, nitatambulika kwa matunda yangu. Ninazaa nini? Nazalisha nini? Ninasema nini? Yesu anajitambulisha yeye kama mzabibu. Sema amen. Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 8 anasema hivi Yesu. Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 8, Yesu anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli, sio mzabibu feki, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa Peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu yakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Ni Mwokozi wetu Yesu Kristo anajizungumzia mwenyewe kama mzabibu wa kweli. Huu mzabibu wa kweli ambaye ni yeye, anasema yeye ni mzabibu na sisi ni matawi. Kuna tawi lingine ni mkono, lingine ni mguu. Sema amen. Sisi ni matawi. Anasema tawi lile lizaalo sana matunda hulisafisha, hulipruni, hulitengeneza vizuri ili lizidi kuzaa sana. Sema amen. Na tawi lile lisilozaa matunda hulikata na kutupa motoni. Maana yake lile tawi ambalo lina tabia nzuri, limebarikiwa, lina fedha, linazaa matunda ya sadaka, linatoa sadaka ya zaka, linatoa sadaka ya ujenzi, linatoa sadaka ya uinjilishaji, linatoa sadaka ya kusapoti watumishi wa Bwana, linatoa sadaka ya madhabahu. Ilo tawi Yesu anasema ulisafisha sana, lizidi kuzaa sana, lizidi kufanikiwa sana. Na lile ambalo halizai, lile ambalo ni vivu goigoi, limenyauka, analipachua, analikata, anatupa motoni. Alafu anarudi kwetu, anasema ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, hivyo mtazidi kuzaa sana. Kumbe kwa lugha nyingine ni mpango wa Mungu sisi miti tuzae sana, tufanikiwe sana. Sema amen. Ninakuombea leo ukazalishe sana faida kwenye biashara yako. Ninakuombea leo ukafanikiwe sana kwenye maisha yako. Ninakuombea leo ukawe na tabia njema sana. Ninakuombea leo ukashinde dhambi. Ninakuombea leo ukaongezeke utakatifu. Ninakuombea leo maisha ya hofu ya Mungu yaongezeke juu yako. Haiwezekani wewe mwana wa Mungu alafu ukajiendeendea tu, yani ovyo ovyo. Hapana, hatuendi ovyo ovyo wanangu. Sema amen. Kutafuta maombi sio vibaya, lakini kutafuta njia za Mungu ni nzuri zaidi. Sema amina. Tunapigwa sana kwa sababu tumekuwa ni watu wa hoya hoya mno. Hoya hoya mno mno. Yaani unatamani sana kila mtu kichwa umeweka, kila mtu kichwa umeweka. Hapo ndio shida inakuja. Alafu hujui neno. Hujui neno. Tulia kama tawi katika mti wa Yesu.